The Amazing ni brand name ambayo iko chini ya Business All Day. So kwenye The Amazing tuna category, kuna muziki, kuna nguo, tumefocus kwenye vitu vingi. Utakuja kushangaa labda ngumi, boxers, unajua vitu tofauti tofauti, lakini tumeanza na muziki, na muziki tumeanza mimi na Abela, Abela Music, na haitaishia kuwa Izzo Bizness na Abela tu. Kuna baadhi ya usajili mwingine utaendelea, au sio? Kesho unaweza ukasikia kwenye The Amazing Mrs sipo, kuna watu wengine, lakini hiyo pia hainizuii mimi kufanya solo project na haimzuii Abela kufanya solo project. Yeah, so ni brand name ambayo iko chini ya Business All Day. The Amazing.
Hiyo Business All Day ni iko chini ya nani?
Business All Day ni kampuni ambako nyuma kuna watu wengi sana wako nyuma. Ni kampuni ambayo sisi kama vijana tulikaa na kufikiria kwamba tufanyeje, tunaendaje, tufungue issue yetu, au sio? Na tujaribu, sababu tuna vision. Kuna baadhi ya watu ambao wapo kwenye hii timu wamesoma na nini, so kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo tunawaza ndo tunataka kuanza kuviapply sasa, sababu Waswahili wanasema kwamba utajiri siku zote huletwa na wazo, katu pesa sio kitu.
Sawa. Je, hiyo The Amazing labda ina mpango kusaini labda kuwachukua au kuwasimamia wasanii wangapi?
Msanii yoyote mkali ambayo sisi ndio nakwambia tuko team, au sio? Tuna vigezo vyetu, sawa. Kwa hiyo atapitishwa mtu, yani hii sio The Amazing is not about Izzo na Abela tu, ila kwa saizi kwa kuwa ndo tumeanza movement, wasanii ambao wamesimama ni Izzo Bizness na Abela Music, lakini unaweza ukashangaa next project kuna mabadiliko yametokea. Yani kwa hiyo hichi sio kitu ambacho kitakuwepo permanent watu wawili tu, hapana, haiko hivyo. Na sio kwamba Izzo hatosikika tena kama solo, haiko hivyo. Izzo atasikika kama solo, Abela atasikika kama solo, lakini hii iko chini ya Business All Day, na katika kitengo cha muziki ameanza Izzo Bizness na Abela Music.